Acha masiala ujue.
Nilikuwa kule kwa Pelege kaka.
Acha masiala wewe, Pelege nimekutana naye juzi tu hapa. Wewe ulikuwa kwa Pelege kweli?
Ndio kaka, nilikuwa
kwa Pelege. Kwa Pelege.
Ndio kaka.
Wewe baridi. Sasa narudi na miguu yake hapo. Wewe unajikuta chizi?
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama.
Huyu kaka yako nimemkuta?
Hapana, kaka hujamkuta, ameondoka na amesema kwamba hawezi kurudi ndani mpaka wiki moja ishe.
Sawa sawa. Amesema ameelekea wapi?
Ameelekea kule bondeni kwa rafiki yake Nyamba.
Sasa kakako amekuja nyumbani kwangu. Ameiba maboga na machungwa pale. Mwambie arudishe haraka. Vinginevyo nitamfanya kitu ambacho hatuamini. Naenda nikirudi mara ya pili, sije kama unavyoniona hivi, nitakuja kitu kingine.
Davai, huyu mzee Matari kafuata nini hapa? Maana sio kawaida yake.
Amekuja hapa huyo kakako Brown kashafanya mambo. Kaenda huko na wizi wake, kaenda kaiba huko madafu ya watu huko. Aya, ndo kaja kaleta ujumbe, kasema arudishe mzigo wake. Asiporudisha kitachomkuta atajua mwenyewe.
Nasemaga mimi kuhusu huyo kaka yako, sijui Dazabi si unamuitaga, umeona katoa miguu yake kaenda kuiba vitu vya watu. Kilichotokea umekiona?
Sasa dada Sita, ukisema kwamba usema utususia unamsusia nani? Na yule ndo kaka yetu. Aya, ukisema umsusia unamsusia nani?
Sasa vitu vya mzee wa watu mimi havinihusu. Yaani utajua wewe na Blaza B.
Da Site, Site. Hapa pashakuwa mambo makubwa. Mzee huyu naye kaja hapa, huyu naye namuelekeza labda uende naye atatupa hata ushauri, hata tutajua tunafanyaje, naye ananiachia mzigo peke yangu. Sasa mimi nifanyaje jamani? Da, ninachoka.
Mima, mambo vipi?
Poa.
Vipi kuhusu swali tuongea toka kipindi kile? Unalichukuliaje sasa?
Hivi wewe, hivi unadhani hakuna anajua kama usha kutoka na Salmat?
Leo sio wasiwaze kuhusu swala la pesa, mimi pesa ninazo ndakusaidia tu, usiogope.
Mimi sio mapenzi pesa. Alafu sikia. Hiyo ndio mara ya mwanzo na ya mwisho kunisimamisha hapa.
Na ukirudia tena kelele za mwizi zinakuhusu. Nione kama ukomo au tupa mtoto. Ukiugusa tu jela ile pale unaisogelea. Umenielewa eh?
Unajua mgango mimi? Kuna tabia zangu sizielewi kutoka kwako.
Tabia zipi tena?
Yaani siku hizi kila nikiamka usiku, sawa. Nilikuwa tunalala wote, lakini nikishtuka usiku huwa kitandani sikukuti. Na sio mara moja. Ndio kaniambia huwa unaendaga wapi?
Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mchawi?
Sasa sijasema kama ni mchawi. Ila tu nilikuwa nataka kujua.
Mimi nitaenda wapi usiku mlango? Na ukija kuzingatia mlango umefungwa, sasa nitakuwa naenda wapi?
Unashangaa?
Amna bwana, itakuwa tu labda wewe ni uchovu unaotoka nao kwa kazini, umechoka ndo maana.
Hivi inawezekana? Sawa.
Oh, kaka, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante sana.
Karibu kaka.
Asante. Dada Angel. Najua ni muda mrefu sana mimi sijaja hapa kwako. Na leo nimekuja pia nina shida. Na shida yangu leo nileta hapa. Mimi bwana namtafuta dadangu Fatuma. Tangia afiwe na mume wake atulii nyumbani. Nimeshamtafuta sana, nimeshaenda kwa marafiki zake, pia sijampata, sijapata mafanikio yoyote mpaka sasa hivi. Sasa nimekuja hapa kwako, labda wewe mwenzangu utakuwa umemuona au alishawahi kuja hapa kwako. Ni hivyo tu dada.
Wewe sio wa kwanza kuja kumuulizia Fatuma. Alishawahi kuja shoga yake Salma akaja kumuulizia. Na Fatuma mimi mara mwisho kumuona ni siku ya msiba mume wake. Na za chini chini zinazosemekana Fatuma anaishi na Chita.
Chita? Wewe hizi taarifa amekupa nani?
Mimi taarifa nimepata kwa Meli.
Meli huyo unamjua mimi?
Huyo huyo Meli.
Wewe una uhakika gani?
Na uhakika kabisa. Kama unataka taarifa nzuri, mfuate Meli, atakwambia vizuri.
Kidanga, bora nimekuona. Nakupa huu ujumbe ukamfikishie Diboi, ukamwambie kwamba anayoyafanya mimi nayajua. Kwa hiyo mwambie naomba aachane nayo kabisa.
Ni sawa, lakini wewe umeshindwa nini kutoka hapa kumfuata Diboi na kumwelekeza hayo mpaka uniambie mimi?
Nimekwambia wewe kwa sababu wewe na Diboi lenu ni hilo moja. Kwa hiyo mnayoyafanya yote nayajua. Natoa msisitizo ukamwambie Diboi aache kuyafanya anayoyafanya, na sijaanza na wewe tu. Diboi nimeshakutana naye na ujumbe nimempa. Kwa hiyo mkiendelea kukomaa na hayo mnayoyafanya, mtanijua kama mimi ni kungwi au ni nani, na mtaelewa hili jina kwa nini niliitwa kungwi.
Sasa mtoto wa kike kama yule ananitisha mimi, mtoto wa kiume ambaye yeye maana katoka kwenye babu wangu wa kushoto anisumbue. Sasa tutaona yeye na sisi nani zaidi.
Meli, habari?
Safi, mambo.
Poa, kwema.
Kwema.
Imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa njiani. Kwa sababu nilikuwa nakuja kwako. Nimetoka kwa pale kwa dadangu Angel. Amenipa taarifa ambayo kidogo imenishtua kwamba wewe unajua dadangu Fatuma huwa anatoka anaenda wapi na anatoka anakuwa na nani. Je, hizi taarifa ni za kweli?
Ni kweli.
Wewe una uhakika gani?
Na uhakika kwa sababu Fatuma na Chita mapenzi yao sio sasa hivi. Wameanza mahusiano muda mrefu kabla hata wewe Fatuma mume wake hajafariki. Na isitoshe hivi ninavyoongea, muda wowote sasa hivi ukienda kwa Chita lazima Fatuma umkute. Mahusiano yao yameshafika mbali.
Meli. Mimi sina utani na wewe.
Najua.
Pia hatujawahi kugombana.
Hatujawahi.
Hiki unachoniambia nahisi kama unanitania. Kwa sababu nahangaika kumtafuta dada yangu. Nahangaika nijue huwa anafanya nini ili kutunza heshima ya familia. Lakini hii taarifa unanipa sasa hivi ni taarifa mpya kabisa kwangu. Chita. Sawa, mimi nitafanya upelelezi.
Sawa. Mimi na uhakika na nilichokuambia. Kwa hiyo fanya upelelezi, ndio utakuja kugundua kinachokuambia.
Meli. Nikija kufanya upelelezi wangu na nikagundua sivyo ulivyoniambia, utakuja kuniona mimi mbaya.
Najiamini, maana kuruhusu kufanya upelelezi.
Sawa.
Haya, poa.
Cutie.
Be.
Mimi nimekuja hapa nataka unisaidie kitu kimoja ndugu yangu. Maana huko nilipotoka huko nimepigwa hapa panga na kaka mwanangu ilibega ili haki ya Mungu alai. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Unajua nishachafua nyumbani. Sijakuwepo wiki moja. Alafu nimemsingizia Pelege nikupo kwake, mimi sijakuwa kwa Pelege.
Niko kwa mshikaji tu. Ila nataka unisaidie kitu kimoja, kwamba uende pale kwa kaka unamwambia kwamba mimi niko kwa Pelege kweli, ila sijafanya vitu ambavyo anavifikiria yeye, maana nyumbani katoka kawaka, najua nimefanya vitu vya ajabu. Mimi niko kule, mwambie niko kule, nilikuwa kuna kazi namsaidia ili aelewe. Wewe ni mgeni na mimi anakuelewa.
Wewe mdogo wake tu kukuja mabapa ya panga, mimi sitapiga na shoka mwenzako wako.
Wewe hawezi kukupiga kwa sababu ni mgeni, akufahamu. Mimi na mashoga wengi tu. Sema ndo hivyo, hawezi kuelewa, wewe ni mgeni anakuelewa.
Sasa kwa nini msingizie mkaka watu alafu mpendi?
Mimi simpendi Pelege. Ila tu nimetokea nimejikuta tu nimelopoka. Sasa unajua panga limenichanganya, limenivuruga.
Sasa basi kunyanyua kwenye maisha yangu alafu twende kwa kakako.
Basi sawa. Nisaidie tu kwa hilo.
Mke wangu. Leo kuna mzee Koba atatokea hivi, atakuja hapa. Na kuna pesa atazileta. Atakapozileta itabidi uzichukue uingie ndani hapa. Mvunguni mwa kitanda kuna chungu. Utachukua zile pesa na ziweka kwenye kile chungu. Alafu unazirejeshea kule kule chini.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Na usije ukasahau mama.
Usijali katika hilo.
Mke wangu, naomba tupishe mara moja. Karibu.
Asante.
Najua fika utakuwa umeniletea majibu ya yale mambo tuliyoongea siku ile.
Mimi ujio wangu nikuja kukupa majibu. Kwa sasa niko tayari kuingia kwenye chama chenu.
Na nilihisi tu kama utakuwa umeletea jibu hili.
Kweli.
Kwa sababu sio kawaida. Na kingine, leo jioni itabidi uende ukaapishwe ili rasmi ukabidhiwe majukumu yako.
Asante.
Na kuona mbali sana. Na nakuona ni mwanamke mwenye mafanikio makubwa sana.
Tafurahi.
Hongera kwa kubadilisha maisha yako.
Asante.
Okay, karibu sana.
Sheria imebadilika. Kaka yako ametoka hapa. Ameenda huko kutibua. Hawezi kurudi kwa sasa mpaka hali itakapokuwa shwari. Kwa amenipa maagizo nije hapa kukaa na wewe. Usalama wako wote utakuwa juu yangu mimi.